Karibu karibia mtazamaji wa Africa TV. Ni siku nyingine tena hii ya Jumanne saa 11 ambapo tunakutana hapa katika kipindi bora kabisa, kama vile bango linavyoweza kujieleza ni hashtag hivi sasa ipo hewani, na kama unavyofahamu kipindi hiki kinakuletea story mbalimbali ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii, na kipindi hiki basi huwa kinaongozwa hapa na watu wawili tu, hatuzidi watatu. Ni wewe msikilizaji ambaye unatazama hapo nyumbani kwako, upo katika sebule yako, umekaa tayari kabisa katika kupata stories za kutrendi katika mitandao ya kijamii katika wiki zima hili ama juma zima hili la siku 7. Mimi nikwambie tu kwamba kaa tayari na kaa tayari kusikia vitu vitamu vya tutakavyokuletea katika hashtag katika siku hii ya leo. Na nikwambie tu mtazamaji, kama wewe una simu janja, basi hapo baadaye pia utapata fursa ya wewe kutupigia simu na kutueleza kati ya story ambazo tumezungumzia hapa, nini maoni yako na nini mchango wako katika story zote ambazo tutazungumzia katika siku hii ya leo. Huwa hapa niko na mtu lakini leo kama simuoni. Mfaume!
Naam.
Wapi Mfaume?
Nakuja bwana.
Tumeanza.
Naam.
Tumeanza bwana.
Tumeanza tayari, tupo hewani.
Tumeanza.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi tayari umefungua?
Nimeshafungua.
Kwa watazamaji tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuweza kupata.
Umechelewa. Au ulikuwa kwenye biriani kidogo nini?
Tulikuwa tunaandaa mambo yake vizuri.
Ala.
Stori za leo ni tamu, kwa hiyo nilikuwa nahakikisha basi naziweka kwa uzuri ili tukimletea mtazamaji apate kuenjoy
Mtazamaji, story za leo ziko vizuri.
kabisa. Na nimechelewa kidogo, lakini nilikuwa nahakikisha vitu vinakuwa sawa.
Aha.
Si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi kabisa kuhakikisha mambo yanakwenda uzuri kabisa.
Ndio. Kwa makusudi kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo nimekuletea kaka yangu hapa Ali Mfaume, ambavyo yeye ndio mwenzangu hapa, ndo swaiba wangu, na tumeshakutana hapa na moja kwa moja tunaweza tukakupeleka katika story za siku hii ya leo.
Kabisa. Ya kwanza. Wewe bwana, kule kwenu kuna tatizo.
Kwetu kuna tatizo kikweli, na wiki ya tatu mfululizo bila kupumua, yani bila kupumua.
Kwenu kuna tatizo. Hii ni wiki ya tatu sasa tunazungumzia kwenu. Tatizo nini? Tatizo nini?
Unajua kwetu kule tunapigaga sana cha Arusha.
Hilo limekuwa tatizo. Nadhani wapo watazamaji ambao wanatokea katika kanda hizo za kaskazini, wanaweza kutupigia simu wakatuambia Arusha kuna nini. Leo tunayo story nyingine pia ambayo imetrend ikitokea, hii ni Kilimanjaro sasa, lakini ni kanda ya kaskazini kule kule ambayo imepata kutrend pia wiki hii.
Kuna nini?
Nikwambie kilichotokea? Ngoja nikwambie sasa.
Niambie.
Sasa naanza na jeshi la polisi. Ukishasikia jeshi la polisi mjue tayari mmezingua.
Jeshi la polisi tena? Mimi wanaogopa jeshi la polisi.
Mjue tayari kuna mahala mko sawa. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 17 kutoka Kilimanjaro huyo kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake wa kidato cha 3 mwenye umri wa miaka 16. Kilimanjaro hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tukio hilo limetokea Ushiri Ikwilini, Rombo huko. Binti huyo aligundulika kuwa na ujauzito baada ya kufanyiwa vipimo katika hospitali ya Huruma wilayani humo na kubainika kuwa na ujauzito wa miezi 5 na tayari mtuhumiwa amekamatwa. Nadhani tuishie hapo. Umepata kuisikiliza story.
Nyumbani huko.
Story imepata kutrend sana, lakini unajua kwa nini story imetrend? Kisheria na taratibu za serikali na za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya umri wa miaka 18, kwa maana ya kwamba mtoto wa kike akiwa mwanafunzi, ukiwa kwenye uhusiano na mwanafunzi na ikatokea akapata ujauzito, maana yake sheria haifahamu kama mko kwenye mahusiano, kwa sababu yule bado anaonekana ni mtoto mdogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msamiati ambao huwa unatumika ni kubaka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mtu anaweza akajiuliza kwamba huyu kijana wa miaka 17, kijana wa form 4, alikuwa na mahusiano.
Ndio.
Alikuwa na mahusiano, naelewa vizuri.
Na mahusiano.
Alikuwa na mahusiano na huyo binti mwenye umri wa miaka 16 ambaye akiwa kidato cha 3 hadi kidato cha 4.
Nakuelewa vyema. Ndio.
Katika ule uhusiano wao, huyu kijana akampatia ujauzito huyu binti.
Na huyu binti ni nani?
Si walikuwa kwenye mahusiano yeye na yeye. Huyu naye ni mwanafunzi. Wote ni wanafunzi.
Shule moja.
Shule moja.
Ndio.
Huyu kidato cha 4, huyu kidato cha 3. Huyu kampatia ujauzito huyu.
Ndio.
Sheria imetafsiri kwamba ule ni ubakaji kwa sababu huyu ni mtoto mdogo na imemhukumu kijana.
Ha?
Jeshi la polisi linamkamata kijana.
Ubakaji.
Kwa sababu yule ni mwanafunzi.
Unajua ubakaji ni neno kubwa sana.
Sheria inatafsiri hivyo kwa sababu yuko chini ya umri wa miaka 18 na bado ni mwanafunzi.
Na aliyebaka ndo mbakaji.
Sasa ngoja ndio kapelekwa mahakama. Sasa watu wanasema kwa sababu kijana pia yuko chini ya umri wa miaka 17.
Kwa maanake mwanafunzi ni gaidi.
Maneno ya Watanzania hao. Na umempeleka kwenye ugaidi? Hajafika kwenye ugaidi.
Ngoja kwanza.
Hajafika kwenye ugaidi.
Ngoja kwanza. Mwanafunzi anaweza kuwa gaidi?
Hapana, ubakaji sio ugaidi, haiwezekani.
Haiwezekani. Na huyu aliyebakwa ni mwanafunzi. Kisheria ipoje hapo?
Sheria iko hivi. Hawa walikubaliana.
Aha. Manake sio hakuna mbakaji, ila ni makubaliano.
Sawa. Ngoja kwanza.
Aha.
Tukitoa sheria, hawa wawili walikubaliana.
Ndio. Aha.
Walikuwa kwenye uhusiano ambao uhusiano usio rasmi, uhusiano usiofahamika.
Ndio. Na hakuna uhusiano wa shule.
Hakuna uhusiano wa shule. Kwa hiyo walikuwa na makosa ambayo wanayafanya.
Ndio. Walidhamiria.
Yale makosa walishirikiana wote wawili. Wakapata matatizo ya ujauzito.
Ndio.
Binti akapata tatizo la ujauzito.
Hilo sio tatizo. Tengua kauli kwanza. Si tatizo hilo.
Baraka. Lakini namna ambavyo zilitokea, sawa, ni baraka.
Baraka. Lakini ni baraka ambazo zimetokea kinyume.
Zimetokea kwa njia ambayo si sahihi.
Sio njia tu, ni njia sahihi. Lakini ni vigezo na masharti havijazingatiwa hapa.
Vigezo na masharti havijazingatiwa.
Ndio.
Vigezo na masharti vya dini, vigezo na masharti vya serikali pia, kwa sababu wote ni wanafunzi wale.
Vya dini. Vote. Vyote vyote. Hata serikali inafuata dini wakati mwingine.
Sawa. Sasa huyu binti kapata ujauzito.
Ndio.
Kwa nini tumfunge huyu jamaa peke yake?
Ndio pointi iliyoko hapa.
Kwa sababu wale si walikubaliana.
Mtazamaji wewe ambaye uko hapo nyumbani unaruhusiwa sasa, ni fursa wewe kwako kutupigia simu pia. Wakati tunaendelea kusoma comment za Watanzania hapa. Leo mapema sana.
Kuna mtazamaji
Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Oh, kapotea.
kapotea kwa bahati mbaya.
Nimesikitika sana.
Ni fursa hiyo na mtazamaji ulikuwa wa kwanza kabisa. Nadhani mwingine anaweza akajaribu nafasi yake kuwa wa kwanza kuweza kupiga simu mubashara kabisa na yeye kutoa komenti yake, huku sisi tukiwa tunapita na komenti za Watanzania wenyewe wanazungumziaje swala hili.
Wabongo sisi tunafahamu. Twende na comment ya kwanza. Na Mkisa Abdalla anasema mtatufunga wanaume wote, mwishoni tuishie jela. Sijui hawa wanawake wataolewa na nani, maana hata hivyo wao siku hizi ndio wanatutongoza tena kwa nguvu zote. Someni kaa mna mpango wa kuandaa Tanzania ya wanawake pekee ili twende zetu tukaishie makazi mapya. Itakuwa raha na amani, maana huko hapatakuwa na kina Eva au Hawa wala kina Delila.
Kina Delila. Sawa, kaongea kwa uchungu. Unajua
Na ni kwa sababu yeye kwake amehisi wanaume tunaonewa.
mwanaume kaonewa.
Sio yeye, sio huyo tu, wanaume tunaonewa. Hasa inapofika katika mahakamani, kesi ya mwanamke na mwanaume, mwanaume anakuwa katika hali ngumu sana.
Mi bado sijaelewa. Bado kabisa sijaelewa. Ngoja tusome comment.
Ndio point yake.
Ngoja tusome comment nyingine, labda nitaelewa.
Twende.
Comment ya pili inatoka kwake Mark Nko. Yeye anasema hao wote ni wanafunzi.
Ndio.
Wote ni watuhumiwa.
Ndio.
Iweje akamatwe mmoja na mwingine abaki huru?
Ndio.
Aliyempa mimba na aliyepokea mimba wote wakamatwe. Hizi sheria mbona hazipo sawa?
Naona unaanza kuelewa hapa.
Hapa kidogo naanza kuelewa.
Unaanza kuelewa eh?
Wote ni wanafunzi.
Wote ni wanafunzi. Kwa maana yake kama ni kosa, kama ni ubakwaji, basi wote walibakana.
Kwa nini mmoja akamatwe mmoja aachwe? Wote wamefanya kosa. Unatumia msamiati mgumu. Sema ndo msamiati wa kisheria unafahamika hivyo.
Ndivyo ambavyo hivyo. Si ndio? Lakini sasa tuangalie kama mtoto wa form 4, maana ni mtoto
Chini ya umri wa miaka 18, ana miaka 17.
bado hajakuwa, ndio maana kabaka. Maana hao wote si wanafunzi, maana shule haziruhusiwi na mahusiano.
Hivi kwa nini watu tunamfunga wa kiume peke yake?
Hapa ndipo tunaangalia kwa nini hii story imetrend, kwa nini imetrend hii story.
Twende tukasome comment nyingine.
Bimlati Juma anasema kwa nini akamatwe wa kiume tu? Hilo hapana, kwa kweli walikubaliana, sheria iangaliwe vizuri. Ukumbuke huyu ni mwanamke
Yuko upande wetu.
lakini yuko upande wetu, kasikitika. Kwa nini?
Unajua hatukatai kwamba lile sio kosa. Sawa, tuweke sawa, lile ni kosa kubwa sana ambalo katika jamii linatakiwa lipingwe sana.
Ni kosa tena kubwa sana sana. Na mtazamaji anatazama hivi sasa lazima afahamu ili ni kosa ambalo lazima likemewe vikali.
Kabisa. Lakini sasa kosa limekwisha fanyika na limefanyika. Unajua hii itasaidia pia pengine watu wa sheria kuitazama hii sheria vizuri.
Naam, kabisa.
Yani tunaangalia namna ambavyo watu wanapokea hizi sheria na hizi hukumu.
Ili kuwe na uzani na heshima hata katika shule na hawa wanafunzi wanaosoma, hao wote wangeswekwa ndani.
Kwa sababu kama ni issue ni kosa, wote wangewekwa ndani.
Kwa sababu mimi mzazi wa kijana wa kiume sitokubali mwanangu afungwe, lazima nitaenda kukata rufaa. Nitamfungulia faili tu. Kwa sababu gani? Wao wote walikubaliana.
Okay.
Wote wakule adhabu.
Some comment nyingine za Watanzania tuone wanasemaje. Huku tulikuwa tunasubiri simu yako wewe mtazamaji unayotazama hivi sasa. Nambari za simu utaziona kwenye runinga yako na ni wasaa wako pia kuweza kupiga simu na kutoa maoni yako.
Karen Matias anasemaje?
Karen Matias anasema wote wapo chini ya miaka 18. Sasa sheria gani itatumika hapo?
Hayo ni maswali ambayo hata sisi kimsingi yanatuumiza vichwa.
Wamefanya kosa.
Wote wamefanya kosa.
Wote wako chini ya miaka 18.
Yaani kama natoa mfano.
Ngoja basi kwanza. Kwa hiyo tumsamehe. Wewe unasemaje? Tumsamehe.
Natoa mfano kwanza. Kama mimi ndio mzazi wa mmoja kati ya hawa, alafu nikawa upande wa mzazi wa binti, ningesema na huyu mwanangu wa kike pelekeni ndani.
No. Tuwahusishe. Basi wewe uko tofauti na mimi.
Sasa mimi natoa hela ya ada.
Wewe uko tofauti na mimi.
Ngoja sasa nimalize. Mimi nalipa ada, mtoto wangu wa kike namfundisha maadili, alafu leo ananiletea mimba yuko shule, si aibu?
Kabisa. Kubwa sana.
Akafunzwe.
Basi mimi kwa sababu tayari wameshafanya kosa, nawaozesha.
Unaozesha?
Mtazamaji, kidogo inaleta, unaona inaleta mtafaruku hapa, inaleta mkanganyiko. Ni wasaa wako upya adhimu sana. Mubashara kabisa kuweza kutupigia simu na wewe pia kuweza kutoa maoni yako ambayo yatasikika na watazamaji wote wa Africa TV ambao wanafuatilia hashtag muda huu. Tunaendelea kupita na comments. Comment nyingine
Waondoaje hili neno kubaka?
kabisa.
Hawa wanakubaliana wote wana makosa.
Wamekubaliana wote wana makosa.
Justin. Mtazamaji kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Waalaikum salam za saa hizi.
Alhamdulillah, hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa, niko na Ali Mfaume hapa.
Unaitwa nani? Unatupigia simu kutokea wapi?
Naitwa Mwanaidi Ramadhani au Mama Rahma, niko Dar es Salaam.
Karibu Mama Rahma, kutokea wapi? Dar es Salaam. Sehemu gani Dar es Salaam?
Na Mwananyamala.
Mwananyamala.
Mwananyamala, karibu sana Mama Rahma.
Haya, asante. Sasa mimi wanangu, nilikuwa naona ushauri wangu, hawa watoto wote ni wanafunzi
Naam. Ndio.
Sawa sawa.
na wote wamefanya makosa,
Kabisa.
Ndio.
inabidi wote wawili, mwanamume ahukumiwe, mwanamke ahukumiwe, kwa sababu wote wamefanya vitendo ambavyo vimevuka, haviko kwenye dini, haviruhusiwi,
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
na walijua wenyewe ni wanafunzi.
Ndio.
Lakini ukisema umhukumu mwanamume, mwanamke umwache, ni makosa. Na hawa watoto wetu wa sasa hivi wa kike, yani wamekuwa ni mtihani mzito. Ndio hiyo, yani mimi nilikuwa naona sheria ifuate, yani si mhukumu mmoja, wahukumiwe wote wawili.
Kwa hiyo tatizo si la mwanaume pekee, hata mwanamke pia anakuwa na tatizo.
Hapana, yaani watoto wetu wa kike sasa hivi ndio wamekuwa mtihani mwanangu.
Oh.
Sawa.
Yaani ukikutana na mtoto wa kike mambo anayoyaongea na mwenzake, huwezi kusema huyu ni mwanafunzi.
Sawa. Tushukrani sana Mama Rahma kwa maoni yako hayo.
Haya, asanteni wanangu. Naomba sheria ifuate. Yaani wote wawili, akisema hukumiwe mwanamume peke yake wanamuonea.
Kabisa kabisa.
Sawa, pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Allah tujalie basi tuwe tubaki kwenye mstari wa dini.
Naamini serikali na vyombo vya sheria vinatazama na vinaona hili swala.
Vinatazama na vinatusikia. Naam.
Kwa hiyo tuamini basi hizi sheria zitafanyiwa marekebisho.
Zungumza na mtazamaji.
Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Amepotea kwa bahati mbaya.
Amepotea. Sawa, kwa bahati mbaya amepotea, lakini wasaa na fursa bado unayo mtazamaji wetu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu kaka, unapiga simu kutoka wapi?
Halo, halo.
Naam,
Unapiga simu kutoka wapi?
Alaikum salam.
tunakusikia vizuri sana.
Kaka, punguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kusikilizana.
Ninapiga simu kutoka Punguza Sauti ya TV.
Punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana.
Napiga simu kutoka Iringa Mufindi.
Naam, karibu, tunakusikiliza sasa.
Imeshapunguza tayari.
Sawa. Hapo tunaweza tukasikilizana vyema.
Basi katika hilo mimi nimeona kwamba kuna mambo mawili hapo, lakini sasa baina ya hayo mambo, naam, kwa jinsi
Ndio.
Tunakupata uzuri.
hiyo hakuna mwenye hukumu.
Ndio.
Kwa jinsi hiyo inatakiwa kwamba hakuna mwenye hukumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyoumba aliumba watu na jinsia na sensi zao. Kwa hiyo hapo nitakuwa tuangalie namna ya kuelekea kibinadamu.
Ndio.
Hizi ni sheria kibinadamu, maisha nitakuwa yaendelee. Sasa hapo katika sheria sijui wanatoa wapi vifungu hivyo, hata dini zinasema.
Kaka, mimi nauliza swali.
Naam.
Kwenye dini tumefundishwa wanaezini anatakiwa adhabu yake apigwe mawe mpaka afe. Je, hawa ni wanafunzi wadogo wako shule.
Naam.
Je, wafanywe nini?
Bakora, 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 bakora 100 sababu hajaoana.
Hapo katika dini kiwanafunzi nitakuwa kuna matengenezo ya mabadiliko ya umri, pengine hususan kama inaweza ikabadilishwa wanafunzi waanze kusoma katika umri fulani, lakini hili pia kama linaweza basi likafunguliwa, atakayekuwa amebainika na hili swala aachiliwe aende nyumbani, maanake amekuwa yeye anavyokuwa anafanya kile kitu, si wamekubaliana, maanake amemaliza shule basi ameshahitimu.
Ndio.
Kama yeye alikuwa anasoma basi atasoma, lakini pia kama yeye ameweza kufikiri kufanya basi ameamua, makubaliano wameamua.
Rekebisha hiyo kauli mwanangu, nachanganya watu.
Ndio.
Sasa wewe ndio mzazi na tuchukulie mfano kwamba binti huyu ni binti yako.
Naam. Naam.
Rekebisha hiyo Idrisa.
Wewe kama mzazi ungechukua hatua gani?
Viboko 100. Viboko 100 kwa mwanafunzi.
Mimi kama mzazi, na ndio maana ninapokwenda kumtuma
Bakora 100 kwa mwanafunzi urekebishe
mimi kama mzazi, ina maana kwamba kama nilimuagiza aende kusoma basi akasoma. Kama amechagua maisha ya mtindo huo basi amekwisha kuchagua.
Hapo unanisikia? Kwa wanafunzi kwa sababu hawajaoana bado, hukumu yao ni kuchapwa bakora 100, sio kupigwa mawe mpaka kufa.
Kwa hiyo ni hukumu gani kama mzazi ungeitoa?
Jukumu ni kwamba wakaishi, kama ni upande wa kike. Mimi nasikiliza huko nini.
Shukrani sana kwa maoni yako. Sawa. Tupata kumsikiliza kwa uzuri sana huyo, kaweza kutoa maoni yake.
Wakati huu nilisema watu ambao wako kwenye ndoa, watazamaji wanielewe vizuri, wakati watu wako kwenye ndoa, bwana na mume na mke wakizini kisheria wanapigwa mawe.
Ndo mpaka hilo pigwa mimi mpaka kufa.
Sasa nikauliza swali, je, hawa ni watoto wanafunzi wadogo wamefanya kitendo hiki na wamepeana ujauzito, kifanyike nini ili kurekebisha hili?
Si kuna viboko vile, viboko 100.
Viboko. Mimi nataka mtu apige simu hapa atuambie sasa kama ni viboko ama tutuone namna gani katika serikali kufanya kuepuka vitendo kama hivi.
Sawa, wakati tunaendelea kusubiri simu ya mtazamaji.
Tuna mtazamaji kwenye line.
Na mtazamaji kwenye line ya simu. Hello. Hello.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unatupigia simu ukiwa wapi ndugu yangu?
Naitwa Hassan Abubakari, napiga simu kutoka Geita.
Hassan Abubakari kutoka Geita, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Shekhe wangu, nadhani hapo kwanza wote wana makosa.
Ndio.
Sawa.
Maana huyo mwanamke yuko kidato cha juu, mwanaume yuko kidato cha chini.
Niko
Mwanaume yuko kidato cha 4, mwanamke yuko kidato cha 3.
Sasa hapo nadhani labda serikali ingefanya kitu kimoja.
Ndio.
ndio.
Serikali ingewahukumu wote wawili, kwanza wafutwe shule wote.
Naswa. Ndio.
Na kama ni jela?
Maana isije kuwa wasije wakaharibu kizazi kilichobakia shuleni. Ndio.
Na kama ni jela wote waende jela.
Sasa swala la jela hapo, kwana umri wao kwanza bado ni mdogo.
Sawa sawa.
Nadhani wote hapo, sidhani kama kuna mtu amefikisha miaka 18.
Wote wako chini ya umri huo.
Sawa, mimi nakuuliza swali.
Ndio.
Je, wewe ndo mzazi na ndo mwanao wa kike ama wa kiume kafanya hivi, wewe ungemfanya nini?
Ndio. Nadhani ningemuuliza tu swala moja kwamba amekubali, kwa mfano huyo mzazi wa kike, sawa. Mimi ningemuuliza tu swala moja. Maana wewe umeonekana shule huipendi, umependa kuzaa, maana shule hutaki. Sasa nataka nikufungishe ndoa na huyo mwanaume.
Je, kuacha ndoa, hii adhabu ulioitoa waende jela wote ni si sawa sawa tu?
Yote itakuwa sawa sawa, kisa itakuwa sidhani pale yule gerezani itaelewa na nani yule mtoto atakapokuwa amezaliwa gerezani.
Shukrani sana kutokea Geita kwa ushauri wako mzuri.
Haya, inshallah. Asalamu alaykum.
Sawa.
Alaikum salaam.
Wa alaikum salam. Amezungumza vizuri. Mwanzo kama umemsikiza amezungumza.
Nitaka kumsikia yeye kama mzazi ndio mwanae sasa anajisikiaje?
Unajua hata mtoto mpe fursa, muulize. Wewe unataka nini? Ameona alivyozungumza, amezungumza vizuri sana.
Ya kimetoka point.
Amempeleka shule kwa lengo la kwenda kusoma.
Ndio.
Sasa badala yake kile ambacho tumempeleka shule akakilete, kaenda kutafuta kitu kingine. Kwa inabidi tumuulize, unataka kipi miongoni mwa hivi viwili?
Kabisa. Na mimi ndio ikabidi uulize vizuri.
Yeah, kama unataka hiki basi tutajua namna ya kukuruhusu na uendelee na huko ambako unakotaka. Tunaenda kupita na comment. Comment nyingine inatoka kwake nani huyu? Nani huyu?
Anaitwa Daniel Maponi.
Anaitwa Daniel. Daniel anasema lakini wote ni watoto, inakuwaje kwenye sheria?
Na
Sawa, huyu tulimsoma aliuliza hivyo.
mimi niseme tu kwamba Mfaume, wakati muda umetuendea sana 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 sana. Nitasoma comment ya mwisho katika kipengele hiki alafu tutakwenda mapumziko.
Alafu tukirudi tuje na story nyingine.
Tuje ziko nyingi leo.
Story ziko nyingi, ni za moto sana.
Yeah.
Yaani ni mtazamaji uendelea tu kutulia hapo. Huyu bwana asome comment ya mwisho.
Comment ya mwisho ni kwa Peter Ngosha.
Peter Ngosha anasemaje?
Anasema, ameweka essay hapa, ni ndefu kweli kweli.
Sawa.
Anasema nadhani Tanzania wanaojiita wanaharakati mmetufikisha pabaya sana.
Kabisa.
Yaani mmelazimisha wanafunzi akipewa ujauzito sheria itafasiri kwamba alibakwa. Je, aliyebakwa kikweli naye mnamwekaje? Alafu akaendelea kusema mahakama mwangalie hizo sheria, huwezi sema amebakwa wakati walielewana. Neno kubaka linatumiwa vibaya na mwisho limekosa hata maana. Mtu akisikia ubakaji anajua ni yale yale ya kutaka kesi iwe na uzito.
Sawa, ni ushauri huo ambao ameutoa yeye kwa sheria. Naamini vyombo vya sheria vinatazama na vinafuatilia na vinalipokea hili. Hayo ni maoni mbalimbali ambayo yameweza kuandikwa kutoka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na stori hii ambayo imetokea Kilimanjaro inayowahusisha wanafunzi, mwanafunzi wa kidato cha 4 na mwanafunzi mwenzie wa kidato cha 3. Hivi sasa tutakwenda mapumziko.
Kwa ruksa yako.
Tutakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea kuendelea na stori zetu. Endelea kutune Africa TV. Hashtag.
Dakika 10,080, saa 168, sawa na siku 7 katika wiki. Kuna matukio mengi ambayo hutokea, kimsingi yanagusa maisha yetu. Hapa tutayatazama kwa kina, tutayachambua, kisha tutayaleta mbele ya macho yako mtazamaji, tukiwa tumezungukwa na maripota wetu kutoka kila pembe ya dunia.
Nikiripoti kutoka Ilala, Dar es Salaam, Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Kariakoo.
Ahmed Mdose wa Africa TV.
Kila siku ya Ijumaa saa 2:30 za usiku
Hapa Africa TV.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Idrisa, kama una kumbukumbu nzuri, kuna siku tulishawahi kuwa na story hapa ikitokea China.
China.
Waliruhusiwa kuwa na watoto wawili. Yaani zamani China, unajua kwanza ifahamike kwamba China ndio miongoni mwa nchi duniani ama taifa ambalo lina watu wengi sana.
Ndio.
Dunia nzima ina watu takribani bilioni 7.4.
Lakini pia linaongoza na wazee.
Sawa. China peke yake na watu bilioni 1 na point. Sawa, China peke yake.
Ndio.
Sasa baada ya kuonekana watu wengi sana, baadaye likawekwa zuio kwamba kila mtu atakiwa na mtoto mmoja China.
Tuweke sawa. Ni wengi sana lakini ni wazee.
Wengi wazee, okay.
Tuendelee.
Ile hiyo wazee imekuja sasa hivi ujue. Sawa, likawekwa zuio la kwamba apatikane mtoto mmoja.
Ndio.
Sawa. Hiyo ya wazee itakuja kwa nini? Kwa nini wazee wameonekana kwa wengi? Baadaye wakaruhusiwa. Ndio hiyo story ambayo siku moja tulikuwa nayo hapa. China waliruhusiwa kuwa na watoto wawili.
Waliswa kuwa na watoto wawili.
Sasa hivi sasa wameruhusiwa tena kuwa na watoto hawa watatu. Kwa nini? Ndio hapo umezungumzia point ya kwamba wazee baada ya kutokea na majanga ya COVID na nini, kumeonekana kwamba vijana wengi wamepungua.
Watafika 10.
Kwa hiyo kundi kubwa lililopo sasa hivi nchini China ni kundi la wazee.
Wamepungua, wamebaki wazee na hawawezi kuendesha nchi.
Kwa hiyo China wanahitaji nguvu kazi ya vijana. Wakaruhusu wawili, lakini wameona kama wawili bado. Sasa hivi wameruhusiwa watatu.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunapaa anga kutoka stori ya kimataifa, ya kitaifa tunakwenda katika stori ya kimataifa. Tuko nchini China ambapo huko serikali imeweka kitu hiki.
China huko.
Serikali ya China sasa itawaruhusu wanandoa kuzaa watoto watatu, kwani inahofia tabia taifa hilo kuwa na idadi ndogo ya watu, hali itakayotishia mipango yake ya kukuza maendeleo na ushawishi ulimwenguni. Hapa ambapo jana Ijumaa bunge lilirekebisha sheria ya idadi ya watu na uzazi wa mpango.
Hii imetokea wiki iliyopita, taarifa hii toka Jumamosi.
Ndio.
Na ukiangalia sababu kubwa sana, China ni miongoni mwa mataifa ambayo yameendelea sana kiuchumi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha uchumi wa China ukue kwa kasi sana ni watu, population.
Ndio.
Kwa hiyo wanahisi kupungukiwa kwa idadi ya watu kunaweza kupelekea wenyewe wakashuka kiuchumi.
Naomba nisome kinachoendelea hapa ili ikae sawa.
Malizia,
Hii imekuja miaka 6 tangu kufanyika kwa mabadiliko ya mwisho yaliyoruhusu wazazi kuzaa watoto wawili, ambapo tangu miaka ya 1980 China ilikuwa ikiruhusu familia kuzaa mtoto mmoja tu, na ndio tuko sawa.
mtoto mmoja tu. Sawa?
Na hiyo ilisababisha baadhi ya wazazi kutoa mimba, huku wengine waliotaka mtoto huyo mmoja awe wa kiume. Tunaelewana? Alafu akasema wa kiume wakiwaua kama mtoto ukiwa unataka mtoto mmoja alafu unataka wa kiume, maana akitoka wa kike unamuua.
Wakiwaua watoto wao kike.
Tupo sawa sawa hapa eh?
Ilikuwa hatari sana.
Unamuua. Alafu watoto wao wa kike, kitu ambacho ikisababisha tofauti kubwa katika uwiano wa kijinsia nchini humo. Alafu akasema pale Japani na Ujerumani ni nchi nyingine tajiri zinazokabiliwa na changamoto sawa na hiyo ya kuwa na wafanyakazi wachache vijana, huku idadi kubwa ya ikiwa ni wazee.
Nyingine tajiri ikiwa ni wazee. Kwa hiyo sio China peke yake, ziko nchi nyingi ambazo zina wazee wengi.
Sio China, Japani, Ujerumani, naam.
Sasa sababu ni wazee. Wazee wamekuwa wengi.
Kwa hiyo wametoa ruksa, imeanza kutoka China huku, vijana watoke.
Ruksa imeanza kutoka. Vijana hawapatikani kwenye.
Kwa sababu mwanzo ulikuwa mimi nataka mtoto wa kiume, akija wa kike namuua ili nije nipate wa kiume.
Hiyo walikuwa wanafanya hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa ni wauaji.
Kwa nini usirizike na wewe ambao unakuwa umempata?
Ndio hivyo.
Bora Tanzania kwa kweli.
Wabongo wapo, wabongo wapo.
Tuone Watanzania wanasemaje wenyewe.
Naam.
Tuanze tukapita na comment tuone wenyewe Watanzania wanazungumzaje, wanasemaje Watanzania kama Watanzania. Haya, Mtanzania wa kwanza huyu hapa anaitwa first_kid_255, anasema kwa hiyo ukizaa watano mapacha ni kosa. Wakitokea mapacha inakuwa bahati mbaya.
Sasa tutalazimika kumuua mmoja.
Hapana. Si wamekuja mapacha kwa sababu ule ni mpigo mmoja kwa hiyo.
Ni mpigo mmoja. Kwa hiyo inaruhusiwa.
Unajua hatujasema inaruhusiwa.
Yaani kwa maana si mtoto mmoja anatakiwa, kwa sababu ukizaa, ngoja mfano, ukizaa watoto wawili kwa wakati mmoja, maana yake inaruhusiwa kwa sababu umezaa wakati mmoja.
Unajua maana ya sheria. Kwa wawili wakati mmoja sawa, sawa.
Aha. Hapo nataka tuweke sawa.
Hapo sheria imekaa kimya.
Aha, imekaa kimya hapo.
Sheria imekaa kimya hapo kwa mapacha.
Lakini so umezaa leo baada ya miaka miwili tena uzae.
Uzae leo wafike watano, hapo unakuona tunakushtaki.
Ah, tuheshimiane.
Unatuharibia mipango ya nchi.
Naomba nibaki TZ.
Sawa, twende kwenye comment nyingine.
Huyu anaitwa Bright Beauty Point anasema huku kwetu tunaanza watoto hata 39 ni uamuzi wako tu.
Unazaa watoto 39. Zamani sana hii, miaka 49 iliyopita huko. Hivi sasa
Sasa hivi hata watoto watano kufikisha.
familia, ukienda katika familia ambayo ina watoto wengi labda 11.
Sasa hivi 11 10.
Na huyo mzee ama hao wazazi watoto wao 11 ni wazee fulani hivi, umri umeenda sana enzi hizo.
Na sasa hivi washatoka kidogo. Sasa hivi tumebaki watatu.
Ukikutana na vijana sasa hivi kama wewe nikuuliza wangapi, tunaambia ni watatu tu au wanne.
Watatu wanatosha.
Umeona mambo yenu?
Ndio hicho.
Sheikh, tumeletwa tu ujaze ulimwengu huu.
Ndio, lakini kwa ustawi.
Ukipata nafasi au usai upi?
Ustawi wa maisha.
Unajua tunakosea. Unajua hapo ndipo ambapo vijana sasa tunakosea. Watoto ni baraka, afu riziki huwa anaitoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kazi yako
Ndio. Na dini imeruhusu.
leta Sheikh 16, leta Sheikh, leta Sheikh.
Ndio majanga haya yanatuja kutokea.
Wale wanakuja na riziki zao kutoka kwa Allah, wewe leta tu.
Amina.
Komenti nyingine inatoka kwake Som.
Swaumu.
Som anasema hiyo ishie huko huko, isije Bongo. Wakati mimi namuomba Allah anipe mapacha 6, mashaallah. Ai, hawa watu kama ndio wanaotakiwa katika nchi. Watu kama hawa wanafaa sana.
Mwaisa Mtumbadi anasema kumbe wenzetu wanapangiwa idadi ya watoto.
Tatizo hilo. Sawa, Yasin Hamisi anasema da hii kubwa kuliko kijiji _tz_1221 anasema kwani huku TZ tumeruhusiwa kuzaa ngapi?
Huku kwetu hatuna idadi bwana.
Ni uwezo wako.
Uwezo wako ukiweza kuwahudumia 30 chapa.
Kama una
Lakini umri wa kuanzia 30 upo sasa hivi. Kwa sababu sisi wenyewe baba tuna 39, 40 tunaondoka.
Sheikh, wewe umeruhusiwa.
Umri umeenda. Tuna mtazamaji kwenye line.
Sawa, tuite mtazamaji.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Mama Janati kutoka Bukoba.
Nashukuru Mungu. Hamjambo?
Hatujambo mama yangu, tuwazima kabisa, tumshukuru Mungu.
Tuko uzuri kabisa mama.
Nawaona vijana wangu mashallah, Allah awajalie afya njema.
Amina, amina, na kwako pia.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Na msikuwepo ndo nimeingia ndani nimekuta mtu wa mwisho anachangia kuhusu wale vijana waliofanya kosa.
Ndio. Naam.
Na mimi nasema kwamba mi naona wachapwe fimbo, maana iwe funzo kwa wengine, kwa sababu binadamu yote hukosea na dawa ya kukosea ni kutubu na kujuta.
Ndio.
Vijana wamekosea, wachape fimbo. Naam.
Adhabu hiyo tu pekee inaweza ikafanya wengine wajifunze.
Naam, wakiwekwa wazi wakachapwa, vijana wengine wanaweza wakajifunza kutokana na hilo.
Lakini je, we kama mzazi ambaye pengine ni mzazi wa kike, alafu tatizo hilo limetokea kwa binti yako, unahisi kwamba utakuwa umeridhika kwa adhabu hiyo na hautahitaji kitu kingine chochote?
Ningemchapa mimi, sioni adhabu nyingine. Ingekuwa ni serikali ya Kiislamu, kama ni vijana wanapigwa fimbo 100, kama ni wameolewa na kuolewa wapigwa mawe mpaka wanakufa.
Mia.
Lakini sio serikali ya Kiislamu hii sasa.
Kwa
Kwa hiyo wachapo hiyo funzo.
hiyo tunalea mjukuu mama.
Naam.
Kwa hiyo mjukuu yule tunamlea. Mfano ndio imetokea sasa.
Namchapa fimbo.
Na mjukuu tunamlea mama.
Na mjukuu utamweka wapi sasa?
Tayari dada ameleta anaongeza familia.
Ni kosa limeshatokea. Kosa limeshatokea, binadamu hukosea.
Kweli kweli kweli.
Naam.
Shukrani sana mama.
Naam, msalimia Ibrahim Musa, mzee wa utumishi bwana, nimemuona.
Ibrahim Musa.
Mwambie tunamsalimia sana.
Anakusikia mamangu, anakusikia kabisa.
Tunamkumbuka TV Afrika, ngome ya imani yako na nuru ya maisha yako, tunamkumbuka sana, mpe salamu.
Amezipata kabisa, zimefika moja kwa moja hizo.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya.
Mama Janat kutoka Bukoba.
Tumemsikia. Tuendelee na comment.
Mimi nadhani muda wetu unakwenda sana.
Tuende kwenye story nyingine.
Twende kwa story.
Some comment ya mwisho.
Comment ya mwisho kuhusu Wachina.
Tupate ya mwisho ya kwake ya Lake Graphics.
Tusome na nani?
Ya Lake Graphics. Yeye amesema Mungu ndio anapanga. Unaweza unataka kuzaa hata mmoja na ukamkosa. Twende kwenye story nyingine.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo. Twende kwenye story nyingine.
Watoto wamesharuhusiwa waletwe duniani.
Sisi wa Tanzania, China watatu.
China ndio wamesharuhusiwa.
China hawajaruhusiwa wote.
Sawa, ilikuwa mmoja na wawili.
Wakapata wawili, saizi watatu. China bado wadogo, bado wachache.
Sasa
Yaani mimi ningekuwa naishi China, ningehama.
China tuseme sasa China nzima sasa hivi ipige sasa zile tatu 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 tatu. Kama alikuwa na mmoja, ongeza wawili faster faster.
Bado wadogo wachache.
Kwa hiyo tuwaombee.
Yaani mimi ningekuwa China, ningehama ningekuja zangu Bongo huku.
Bongo raha.
Yeah.
Katika story ya tatu na shirika kuna mtazamaji, zungumza na mtazamaji kwanza.
Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mama Mzeru wa Sanawari Arusha.
Mama mzee kutoka Arusha, karibu sana uweze kutoa mchango wako.
Mimi mchango wangu nasema
Karibu.
asante. Ya, watazidi kuongeza tu.
Wata?
Waendelee hivyo hivyo ili wazidi kuongezeka tu. Wamesha wa mmoja wamekuja wawili, sasa hivi watatu, mwisho wake watakuja hadi 5, 6 huko.
Ndio.
Mama mzee, kama hutojali unao wangapi nyumbani hapo?
Mimi nao 7.
Mashaallah mama mzee.
Mashaallah, mashaallah.
Na bado unatarajia waishie wangapi mama mzee?
Sasa hivi imetoka tena hiyo.
Sawa.
Mashaallah, Allah afanye wepesi na akukuzie kizazi chako.
Amina, amina. Na nyie pia huko jamani.
Hongera sana. Amina, amina, amina.
Aya, amina, amina. Muona hayo mambo ndio yanatakiwa sasa, eh?
Vitu hivyo nimeshajifunza.
Shekhe, jifunze, ujifunze. Mbona mimi masuala ya 3 4 babu.
Mimi sio watatu bwana, nitoa mfano tu. Mtake radhi.
Jifunze, jifunze.
Mtake radhi.
Mimi nakwambia sana 16. Sawa.
Kwa laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, unapiga simu kutoka wapi kaka, na ni sauti ya nani hii?
Unapiga simu kutoka Morogoro,
Mji kasoro bahari. Nani jina?
jina Michael.
Michael. Karibu sana brother Michael.
Mimi ni Michael, nilikuwa na shauri, sawa kabisa. Mimi nilikuwa na shauri hao vijana, maana wameshaenda kinyume na taratibu,
Ndio.
ni kwamba wangetakiwa wapewe adhabu ambayo ni ndogo inayofanana na wenyewe, maana bado ni watoto na wanafunzi.
Ndio.
Wachapwe viboko wote, maana adhabu inawahusu wote, wote wamekosea.
Ndio.
Kwa hiyo wote hakuna kusema kana kwamba huyu kamdanganya mwenzake, huyu kadanganya mwenzake. Hapana, wote wanastahili adhabu, maana wote wamekosea, wamevunja sheria, kwa hiyo wana makosa wote, na adhabu kama itapangwa ni wote watakiwa wapewe adhabu, wawajibike wote.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa mchango wako, na kimsingi watakuwa wametusikia serikali na wazazi kwa pamoja kwa jumla na wanafunzi wanaotazama. Tunashukuru sana brother Michael kutoka mji kasoro bahari.
Morogoro. Michael huyo kutoka Morogoro, nadhani anatufungia story hiyo.
Na
Tunakwenda Zambia.
twende tunapaa tena, tumetoka China tunaenda Zambia.
Hivi Zambia kuna nini? Tunaenda Zambia. Zambia kuna nini?
Watazamaji, tukae makini kidogo na story hii. Ni story ambayo kimsingi inaweza ni chemsha bongo. Unajua chemsha bongo?
Check.
Unajua chemsha bongo?
Najua.
Ndio hii hapa sasa. Story ya chemsha bongo leo hii hapa.
Hii. Kimetokea nini Zambia?
Zambia huko bwana, kuna jamaa mmoja anajiita pastor.
Pastor.
Ndio, ama mchungaji.
Sawa. Ngoja kwanza. Anajiita ama ni pastor?
Mimi sifahamu.
Okay, sawa.
Lakini kwa maelezo ni mchungaji.
Sawa.
Mchungaji huyu bwana amestaajabisha kidogo dunia.
Sawa.
Yeye amesema anaitwa James Sakara, ni mchungaji wa kanisa la Zion, ana miaka 22
Miaka 22.
nchini Zambia.
Kutoka Zambia.
Aliwaomba waumini wake wamchimbie kaburi na kisha wamzike akiwa hai.
Sawa. Ndio.
Akiwa hai wamzike.
Ndio.
Tuelewane. Amewaomba waumini wachimbe kaburi wamzike akiwa hai.
Ndio maana nakwenda taratibu. Wamzike akiwa hai, ajafa, na kauli anatoa mwenyewe.
Sawa? Nimekupata uzuri. Nimekupata uzuri sana.
Ndio akasema kwa madai baada ya siku 3 atafufuka kama Yesu.
Akasemaje pia? Siku tatu atafufuka. Bwana.
Alafu baada ya siku 3 sasa zilivyopita, waliomfukia wakarudi makaburini kumfufua.
Kumfufua.
Je, atafufuka kama Yesu?
Mazima.
Lakini sasa kilichotokea, amekutwa akiwa amefariki dunia.
Kafa kizembe sana.
Sasa swali langu kwako Mfaume, kama ni wewe, tumeshamfukia tukamkuta amekufa baada ya kumfukua, je, tutachukua ile maiti kwenda kuisalia turudishe tena kuzika au tunafukia?
Bwana. Wakati wanamzika, kama wakati wanamzika walifuata taratibu za kuzika, waachane naye tu. Kama wanazika, kwa sababu alisema azikwe, na maana kama wanazika, kama alifuata taratibu zote za kumzika, basi unaweza akaachana naye tu. Lakini sijui ni alishushiwa wahai kwamba afanye kile kitendo ama kwa nini alifanya vile?
Hatujui, sisi tumeleta tu, ilikuwa ni story ambayo imetrend. Mtazamaji kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam kaka, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Malik Juma, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Malik Juma. Karibu kwa mchango wako.
Mimi mchango wangu kuhusu yale mambo ya wanafunzi.
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa naona tatizo pale sio sheria.
Ndio.
Tatizo jinsi inavyopatikana sheria katika nchi yetu. Kule zinakotungwa sheria.
Ndio.
Sasa kuna sheria kule zinatungwa zikitokea Ikulu kwamba zinaletwa bungeni, na kuna sheria ambayo zile ambayo zinajadiliwa moja kwa moja tu. Sasa hii inategemea, kwa hiyo anaweza akaileta mtu kule, basi inakandamizwa moja kwa moja kwamba lazima hiyo mpitishe.
Ndio.
Sasa hii ilikuwa kwa ajili ya kukandamiza tu sheria ya Kiislamu, mtu akifikisha miaka 18, 16 aolewe, na wao wakakataa. Hii ndio maana yake, na matokeo yake ndio haya, yanaleta udhaifu mkubwa kwenye jamii na unyanyasaji. Maana huu ni unyanyasaji unaofanyika.
Kabisa. Wewe kama mwananchi wa kawaida pengine unashauri nini kifanyike?
Ushauri wangu kwamba wapitie, wao wanapitia vitu kama hivi, waangalie, wazingatie maoni ya wananchi.
Sawa, shukrani sana.
Na bunge letu pia na bunge letu nao pia liwe imara, sio kwamba akileta tu mtu sheria kama ni mkubwa basi inapitishwa tu kwa msindikizo. Ndio tatizo linaloonekana hapa. Yatakuja mambo ya ajabu mengi sana bunge lisipokuwa imara.
Sawa, sheria zimewekwa, lakini sheria zinatakiwa ziweze kuangaliwa tena. Watungaji sheria naamini wanafuatilia, wanatazama, na hata kama sio wao basi kuna watu wao wa karibu. Tunaamini kuna viongozi wa ngazi za serikali, viongozi wa kata, viongozi wa nchi na mpaka rais wanaotazama hivi sasa wana uwezo wa kulibeba hili swala na wakalifikisha mahala husika likatusaidia
Na ni matumaini yangu itatusaidia sana.
kabisa kabisa kabisa. Tuko Zambia eh? Kwa hiyo huyu bwana hakuamka tena.
Zambia huko bwana. Huko Zambia jamaa hakuamka tena. Lakini lengo la kuleta story hii hapa ni nini Mfaume? Lengo la kuleta story hii ni kwamba tujifunze. Sisi tunasoma dini. Kitu ambacho kilifanyika miaka hiyo hivi sasa lazima ujitafakari.
Sio tu kujitafakari, yani angalia nani alikifanya.
Alafu
Yaani wewe sasa hivi enzi za manabii na mitume zimeisha.
pia ndo point yangu.
Manabii na mitume wa sasa hivi wa mitandao kwamba unaweza kufanya kama alivyofanya nani ni
Ime trend sana story hii.
wewe ukatuambia tukuzike alafu eti utafufuka kama
Wakati mwingine hatujawahi kuona maajabu yako yote.
bwana alikuwa na matatizo yake huyu bwana, alitaka kuondoka mapema.
Mimi nashaka kwamba huyu alikuwa na matatizo ya akili.
Alikuwa sio tu matatizo ya akili, pengine aliona dunia imeshampiga, anataka aondoke zake, katafuta njia nzuri, kaona nikijinyonga itakuwa tatizo, ngoja niambie watu wanitangulize tu.
Ndiyo. Akatafuta sababu. Kwa sababu mimi nikisema nikijinyonga watu watashtuka kwani nimejinyonga. Kwa hiyo kaenda kajilaza mwenyewe.
Tupishe huko. Tupite na comment kwa haraka haraka sana. Huyu hapa anasema anacheka Kizambia, ni sija. Sasa akasema anacheka Kizambia tu, comment fupi sana. Mkia Joyce, yeye anasema
Huyu mmoja huyu mmoja anasema, ngoja kwanza.
anasemaje? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyu hapa anasema alhamdulillah. Alhamdulillah
I'm proud. Malizia.
of Muslim.
Mashallah. Basi nadhani haina haja.
Ama kiufupi sana kazungumza.
Kiufupi sana ameongea vizuri. Comment nyingine kutoka kwake Metha Matham, yeye anasema sasa kafa kizembe vipi wakati siku 3 za kufufuka bado hazijafika. Yeah, sawa. Mwingine anasema tatizo hakukamilisha vigezo. Yeye alipigiwa wapi? Mijeledi. Wapi aliweka msalabani? Haya bwana.
Masharti kuzingatiwa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Nadhani tumalize.
Mimi sitaki kuongelea sana hizi comment.
Tumalize. Utaki kuongelea?
Katika story hii sitaki kuzungumzia sana comment hizi.
Sasa ngoja mimi nikwambie.
Kwa sababu jambo liko wazi.
Kwa nini?
Jambo liko wazi. Huwezi wewe ukaenda ukasema ufukiwe alafu baada ya siku 3 utafufuka.
Basi tuachane nao.
Tuachane naye.
Tuachane nao. Sasa nyumbani unapokaa kuna umeme?
Nyumbani poka umeme upo ndugu yangu.
Unanunua huko?
Kabisa, nanunua luku, nimenunua juzi tu.
Umenunua?
Lakini kabla ya tozo.
Ah, kabla Hivi imeanza tarehe 20.
Kwani kuna jipya? Ya, kuna jipya.
Ulikuwa hujui?
Ah, nilishanunua kabla.
Sasa tuliambiwa ukitaka kununua umeme usinunue buku. Nunua buku hizo?
Kwa sababu utapata wabuku.
Ah, mimi sijasema utapata buku. Ushauri umetolewa. Ukitaka kununua umeme, nunua buku hizo. Usinunue buku.
Unaniacha njia panda mfaume.
Ukinunua buku hupati kitu.
Kwa maana
Tunaichukua hiyo. Sawa. Tunamalizia ni story ya mwisho hii ambayo imepata kutrend. Kikubwa hasa ni mihemko ya wapokeaji hasa wa Tanzania. Unajua kuna vitu vinafurahisha sana hasa ukiwa katika nchi ya Tanzania, hasa katika mitandao ya kijamii. Baada ya mambo mengi kutokea, baada ya mambo ya tozo na vitu vingine kama hivyo, tuachane na mambo ya tozo na yote yaliyotokea.
Ndio.
Hem, tuangalie wananchi wanazungumzaje kwenye mitandao ya kijamii, comment wanasemaje, wanafurahi, wanasikitika, wanalia, wanacheka. Tuangalie comment kwa haraka haraka tumalizie.
Wananchi wetu nadhani unawafahamu.
Tuanze na comment ya kwanza, inatoka kwake.
Mtazamaji wa makini na sisi, hizi comment zinafuatana.
Comment zinafuatana
Kwanza ya kwanza inafuatiana na ya pili, inafuatiana na ya tatu mpaka mwisho.
mpaka ya mwisho. Kwa hiyo yani ilikuwa ya juu alafu ikajibiwa, ikajibiwa tena, ikajibiwa tena.
Ehe. Yeah. Ikajibiwa tena. Ndio.
Sawa, ya kwanza, anza na ya kwanza.
Naanza na ya kwanza. Anasema hata hiyo ndogo watuhamishie Afghanistan. Hapana.
Hapana, hiyo ya mwisho.
Hiyo ni ya mwisho kabisa.
Turudi tuitafute ya kwanza.
Ya kwanza
Ya kwanza toka kwake ningefanya.
anasema ningefanya shilingi 10,000 per month kwa nyumba za kawaida na shilingi 25,000 per month kwa kila sakafu ya ghorofa ili kama nchi tufikie malengo mapema.
Za kawaida. Per month. Watu wakati wanalia 1000 ya kukatwa kwenye umeme, yeye anasema wangefanya ya 10,000 kwa mwezi
Yani tulipe kodi 10,000 nyumba moja
kwenye umeme, alafu 25,000 kwenye nyumba ya ghorofa.
ya ghorofa.
Ametisha sana. Huyu hapa mwingine akachua kwa chini akamjibu akamwambia hizo ndogo. Akamwambia hizo ndogo kaka, iwe hata laki kwa nyumba za kawaida na 200,000 kwa ghorofa.
Nchi ingekuwa tajiri sana hii.
Hao ndo Watanzania. Twende kwa mwingine watatu, anasemaje?
Watatu anasema hata hizi laki ni ndogo sana, wangefanya 500,000 kwa nyumba ya kawaida na milioni kwa nyumba ya ghorofa.
Sawa? Sawa, twende mwingine. Mwingine hapa akasema hata hizo ndogo sana kaka, wangefanya milioni 10 kwa kila nyumba ya kawaida na milioni 25 ama 40 kabisa kwa kila sakafu ya ghorofa ili wakusanye vizuri. Tumalize na mwingine.
Anayefuata akasema hizo pia ni ndogo, watu uwe tu ili waridhike.
Sawa, huyu kasema wauwe ili waridhike. Haya. Huyu hapa akasema hata hilo dogo pia. Watu wameshia Afghanistan tu. Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Sisi tunamaliza hashtag kwa siku ya leo tukifurahi na comment za Watanzania wakizungumza kuhusiana na tozo.
Ni hivi kodi ya 1,000 tu kwa kila nyumba ndio imezoa yote haya.
Unajua ukikutana na kitu kikakukera, yani sasa basi sasa kuna ile hali ya kususa.
Naam. Alafu bahati nzuri mimi naomba nisifie.
Watanzania wamesusa sasa.
Watanzania sisi watu kiletewa chochote hatujui kupinga. Yaani hatujui kupinga. Tunaletewa, tutakasirika siku mbili, then tutaona jambo la kawaida.
Kwa kawaida.
Lakini sasa maneno yetu yanakuwaga huku. Comment kama hivi.
Hapa watu wameshasusa.
Wameshasusa
Tuue tu sasa. Mtazamaji wa Africa TV, kufikia hapo hatuna la ziada tena, ndivyo ambavyo tunafikia tamati kwenye hashtag kwa siku ya leo Jumanne moja tulivu kabisa.
Tunahakikisha kwamba unapata stori zote ambazo ulistahili kuweza kuzipata. Dawati la hashtag baada ya kukaa kwa uzuri kabisa na kuchambua top stories ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kukuletea kwenye runinga yako. Jumanne hii, Jumanne kutoka leo hii mpaka Jumanne inayofuata, unajua yako mengi sana, mengine yatatokea katikati humo. Sasa unaweza ukatuandikia pia ni jambo gani ambalo umeliona ni kubwa sana utataka Jumanne ijayo liweze kusikika hapa hapa kwenye hashtag. Unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama Africa TV2 ukatuandikia pale, alafu Jumanne ijayo tutakuletea hapa kwenye kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV. Mimi naitwa Ali Mfaume.
Mimi nikumbushe kwanza, leo ni tarehe 24 ya Jumanne, mwezi wa ngapi huu?
Tarehe 24. Sawa? Huu mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Sawa.
Lakini kwa kalenda ya Kiislamu leo sio tarehe 24 wala sio mwezi wa 8.
Sawa.
Leo ni tarehe 16 Muharram, mwezi wa kwanza mwaka 1443.
Muharram, mwezi wa kwanza kabisa. 40.
Mimi ni Idrisa Mwaita kutoka hapa Africa TV na kipindi bora cha
Hashtag bye bye. Wazungu wanasemaga chao.
Imeisha.
Okay.